J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sports Info Update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa. Na kikubwa, sakata la kuahirishwa kwa mechi ya dabi ya Kariakoo kati ya Yanga na Simba iliyokuwa ichezwe Machi 8, 2025 inachukua sura mpya. Awali swala hili lilionekana kama masiara, lakini sasa linaonekana kuingia katika hatua nzito. Yanga imewasilisha rasmi kesi hiyo katika mahakama ya kimataifa ya usuluhishi wa michezo CAS jijini Lausanne, Uswizi, baada ya kutoridhishwa na majibu ya bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB na shirikisho la soka Tanzania TFF. Yanga inasisitiza kuwa haijaridhika na maamuzi ya ndani, hivyo imechukua hatua hiyo kufuata haki kwenye chombo cha juu zaidi cha usuluhishi wa michezo duniani. Mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto, tumeona kupitia Mwanaspoti, ndio chanzo cha habari kikubwa sana kwa sasa, amesema tayari wamejibu barua ya Yanga na hawana mamlaka ya kuzuia Yanga kwenda CAS, lakini kama wameenda CAS kwa kipindi hiki ambapo hawajasema kuwa hilo swala limeamriwa vipi, itakuwa ni kitu cha kuchekesha. Amesisitiza kuwa maamuzi ya mwisho ya bodi bado hajatolewa, akiamini kuwa suluhu inaweza kupatikana kupitia vikao vya ndani. Ameeleza kuwa busara na hekima zinapaswa kutumika ili kila upande uridhike badala ya kupeleka swala hilo nje ya nchi. Ndio kitu kikubwa ambacho tumekiona wameposti leo Mwanaspoti. Lakini kupitia interview hii ya Mwanaspoti bwana, pia tumemuona Haji Manara ametolea reference, pia akiendelea kugonga nyundo au pia akiendelea kusisitiza pale ambapo alipoishia Haji Manara. Jana alikuja hapa, aliweza kulikazia sana hilo swala, lakini pia leo ameamka nalo. Haji Manara tumeona kila pale ambapo inapotoka new update Haji Manara anaruka nayo. Sasa kupitia interview hiyo ambayo ameifanya mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto, Haji Manara pia ameweza kuandika neno baada ya kusikiliza kile ambacho kimeongelewa na pia ambacho nimekusomea hapo. Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema kwamba raha ya matumizi ya busara na hekima ni kukubali kuanza kutumia kanuni tulizojiwekea wenyewe kwanza. Katika jambo hili tusikubali busara izidi kanuni, tutaharibu zaidi. Hivyo ndivyo ambavyo akiandika Haji Manara, pia akiwatagi Mwananchi ambao wao ndio wenye haki ya hiyo interview walioifanya na watu wengine wakapata kupitia kama vyanzo vya habari. Mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto amesema itumike busara ili kuweza kulimaliza swala hili. Haji Manara asema busara na hekima ni kuanza kukubali kuzitumia kanuni ambazo wamejiwekea wenyewe, na pia jambo hili la kukubali busara izidi kanuni, hii itafanya iharibike zaidi au jambo hili kuharibika zaidi. Maoni yako ni yapi kwa hiki ambacho umekisikia, lakini pia kwa interview ambayo ameifanya Steven Mguto, na umesikia kile ambacho amezungumza kwamba busara itumike kulimaliza hili, na Haji Manara anaendelea kusema kwamba busara isitumike. Busara ya kwanza kuanza kutumika ni kanuni zitumike ambazo wamejiwekea wenyewe kwanza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.